Bana, moja kati ya interview alizozifanya Kajala huko nchini Kenya. Bana, Kajala ameenda nchini Kenya kwa ajili ya kutoa msaada katika moja kati ya kikundi kikubwa ambacho kinaitwa Funda Raising Charity, ambayo Kajala alikwenda kufanya nao pale, ilikuwa ni moja kati ya dina yake pamoja na watu wao. Bana, kati ya kitu ambacho wao walikuwa wanataka kujua katika mahusiano yake na Harmonize ni nini ambacho labda kiliwatenganisha na ni nini ambacho kiliwafanya watu wao wakae mbali. Bana, Harmonize inavyosemekana, mara ya kwanza kabisa alitamani sana yeye na Kajala kuwepo pamoja, na Harmonize akadhani kwamba itakuwa joke. Yaani Harmonize alifikiri kwamba Kajala atashinda kuwa pamoja kwa muda wote. Yaani Harmonize kwa mara ya kwanza alivyokuwa anamapproach Kajala akampa na range, yani hiyo ilikuwa ni second round, akampa pamoja na range. Sasa akampromise kwamba Kajala watakuwa wanaishi wote au wanatembea wote masaa 24, kwamba Kajala alikuwa anambana sana Harmonize. Na hivyo basi Kajala kwa siku ya jana akaliongelea swala hilo, akasema kwamba Harmonize hawezi kumlaumu kwa sababu bado ni kijana mdogo na alikuwa anataka apate muda wake wa yeye kuwa na maisha yake mengine binafsi. Basi Kajala katika interview hiyo aliulizwa tena, je, Harmonize alichiti? Lakini swali hilo alilikwepa. Sasa sijui ni kwa nini Kajala ameshindwa kuliweka wazi swala hili na anatamani sana watu wasio wanamuuliza, na moja kati ya interviews amekuwa huku Bongo amekuwa akizikwepa sana, na maswali mengi kuhusiana na yeye na Harmonize amekuwa akiwakwepa sana. Basi siku ya jana amefunguka kiasi kidogo, yani inamaanisha kwamba Harmonize basi yeye ndio aliyezingua katika mahusiano hayo. Bana, na mengine mengi nitakuwa kusogeza katika channel yetu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.